Hongera Mheshimiwa Rais kuwa chachu ya mabadiliko ya utendaji na ufanisi na utawala bora. Hongera Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya utumishi na utawala bora kwa utendaji mzuri.
Asi kwenye taarifa yake amezungumzia masuala ya data cleaning. Labda nianze na hilo. Ni kweli data cleaning ni zoezi ambalo linafanywa na ofisi yangu katika kusafisha taarifa zote za watumishi au za kiutumishi. Na hii imekuwa ni kero, ni kweli. Lakini hii kero inasababishwa na sisi wenyewe. Inasababishwa na sisi wenyewe kwa sababu taarifa zinazoletwa kwenye ofisi yangu nyingi zinakuwa sio sahihi. Sasa kama unafanya data cleaning lazima itagoma kwenye mfumo, kwa sababu taarifa ulizoleta sio sahihi, na ndio maana tuna hii mifumo. Kwa hiyo ni waase tu wale maafisa utumishi wote, linapokuja swala la data cleaning, kuhakikisha taarifa zinazoletwa ofisini kwetu zinakuwa ni taarifa sahihi na zinakuja kwa wakati, ili watumishi wa umma hawa wasiendelee kunung'unika wakaona kama hawatendewi haki, kumbe ni nyinyi maafisa utumishi mliopo ndio hamtendi haki, mnakuwa mnafanya kazi kimazoea tu. Ndugu zangu, hivyo awamu ya tano hii kweli ni ya kufanya kazi kimazoea? Sifa, kanuni na taratibu. Mnapoleta taarifa za watumishi wa umma kwenye ofisi yetu, leteni zile zilizo sahihi, ili kuwafanya watumishi wa umma hao wafurahie yale matunda. Na mbaya zaidi, wakiwafata mnawaambia viko utumishi. Yaani hamtaki kuumiza akili zenu. Viko utumishi, mnasakizia utumishi, kumbe nyinyi wenyewe ndio mnafanya uvivu wa kutoandika taarifa sahihi kuleta utumishi. Matokeo yake utumishi watarudisha huku. Wakirudisha huku, hiyo ni kero nyingine, kwa sababu vinachelewa. Sasa yule mtumishi anazidi yeye kusota kwa tatizo ambalo wewe afisa utumishi ndio umefanya uzembe. Waajiri, nikisema maafisa utumishi maana yake ni pamoja na wewe mwajiri ambaye ni mkurugenzi. Wewe si ndio unayemsimamia huyo afisa utumishi? Kwa hiyo waajiri wote, timizeni wajibu wenu, msifanye kazi kimazoea mkaacha hawa au mkawafanya hawa watumishi wa umma wanalalamika lalamika, kumbe ni nyinyi waajiri hamtendi haki huko. Timizeni wajibu wenu, msikwepe majukumu yenu. Kwa hiyo naomba sana na nasisitiza sana, fanyeni kazi kwa kufuata kanuni, sheria na taratibu. Na mnapoleta taarifa, leteni taarifa zilizo za haki, tena sio za upendeleo, na zilizo sahihi.
Hakika utendaji wenu unaboresha utumishi wa umma nchini, kuendana na kauli mbiu ya Rais, hapa kazi tu.